Kiri kwamba sisi wenyewe ni wenye dhambi. Na muungamie Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Somo la kwanza. Wanaowaheshimu wazazi watapata baraka tele duniani na sala zao zitasikilizwa. Ni somo katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 2 hadi aya ya 6. Tena aya ya 12 hadi aya ya 14.
Bwana amempa baba utukufu mintarafu wana na kuithibitisha haki ya mama mintarafu watoto. Anayemheshimu baba yake atafanya malipizi ya dhambi, naye anayemtukuza mama yake huweka akiba iliyo azizi. Anayemheshimu babaye atawafurahia watoto wake mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake, akimsikiliza Bwana atamstarehesha mamaye. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumhuzunisha siku zote za maisha yake. Akiwa amepungukiwa na ufahamu, umuwie kwa upole, wala usimdharau iwapo wewe u mzima sana, kwa maana sadaka apewayo baba haitasahauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa kwa kukuthibitisha.
Somo la pili. Kila aliye mfuasi wa Kristo lazima afuate fadhila zile anazofundisha Kristo, kwa mfano kupendana na kuvumiliana. Na kila mmoja wetu atampendeza Mungu kwa kutimiza wajibu wake katika familia. Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 12 hadi aya ya 21.
Photograph. Sasa ile bino bechange ule mufime wafime ti ange wakati tutangana pembeni baadaye washitwa ngifu. Sawa.
Ndugu zangu, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi zaidi ya hayo jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema moyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake, watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, msije mkakata tamaa.
Somo la Injili. Hekima ya Yesu inapita hekima ya Wayahudi. Yesu ana uhusiano wa pekee na Mungu Baba, kwa hiyo lazima atimize kwanza mapenzi ya Baba yake. Ni Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 41 hadi aya ya 52. Tusimame wote kwa mashangilio.
Kutolea sadaka ya kukutuliza, tukikuomba kwa unyenyekevu uzithibitishe kabisa familia zetu katika neema na amani kwa maombezi ya Bikira Mama wa Mungu na Yosefu mwenye heri, mamayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana kwa njia yake tuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, Wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.